Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad, mimi niliyesimama hapa ni Sheikh Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama na msemaji wa Mufti wa Tanzania, na niko hapa kutoa tamko lake yeye Mheshimiwa Mufti ambaye kwa tukimtegemea awepo hapa, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu sisi binadamu ameshindwa kuhudhuria, na kwa nafasi yangu kama msemaji wake nitayatoa yale aliyokusudia kuyasema. Ndugu Waislamu nchini na Watanzania wote kwa ujumla, mwishoni mwa mwaka 2019 ulimwengu mzima ulikumbwa na janga la korona lililotikisa dunia. Janga hilo lilipiga hodi nchini mwetu mwaka 2020 milango ya mwisho wa Februari na kuingia mwezi wa tatu, na kutangazwa rasmi na Wizara ya Afya na waziri aliyekuwepo kipindi hicho. Janga la korona lilikita guu lake kwa kishindo ulimwenguni na kuifanya mifumo yote ya tiba na uuguzi ulimwenguni kushindwa kuhimili mashambulizi yake. Tanzania ilibarikiwa kuchukua mbinu tofauti kidogo na mbinu za nchi nyingine na mataifa mengine ulimwenguni. Badala ya kutegemea mbinu za kidaktari na taaluma za afya peke yake, Tanzania iliamua imtangulize Mungu mbele na imkabidhi vita hivi muumba wao, ili apambane yeye Mungu, huku sisi wananchi tukitekeleza majukumu yetu madogo ya kufuata masharti na miko ya kiafya na maelezo ya madaktari, lakini bila kuikaba koo nyanja ya kumwabudu Mungu mpambanaji wetu namba moja. Tanzania ilishinda mapambano hayo kwa kishindo kikubwa kilichoshangaza ulimwengu. Hii inatupa taswira kwamba mbinu tuliyotumia ya kumjua Mungu wetu na kutumia utaalamu na mbinu za wataalamu wetu ndio siri ya ushindi wetu. Kisa ambacho nimewahi kueleza katika kikao cha viongozi wa dini ambacho kinaeleza kwamba Mtume Musa siku moja aliumwa na jino. Alipoumwa na jino akajaribu ujanja wa tiba zote ili apone, jino hakupona. Akaamua mwelekee Mola wake amuombe. Akamuomba. Alipomuomba kwa dhati, Mungu akamuitikia na kumwelekeza, dawa yako ni ule mti na utakufata wenyewe. Ule mti ukamfata mpaka pale alipo, akamwambia mimi ndio dawa ya jino lako. Akautumia, jino likapona. Kisa kinasema baada ya miaka mingi sana jino likamuuma tena. Jino lilipomuuma tena, Musa akakimbilia haraka kwenye mti ule ule ulimponya. Dawa sinaijua. Akaamua akimbilie kwenye ile dawa. Alipoila ile dawa, jino likauma zaidi kuliko linavyouma. Jino lilipomuuma zaidi, akajiuliza, akamuuliza Mungu wake, Mungu, huu si ndio mti ulioniponya na nimekula mara, mbona hauniponyi? Musa akajibu, akajibiwa na Mungu. Mungu akamjibu akamwambia, Musa, mara ya kwanza uliniomba mimi kwanza ndio nikakuelekeza kwenda kwenye mti ukapona. Mara hii umekwenda moja kwa moja kwenye mti, mimi umenisahau.
Kwa hiyo usahihi ni wewe ungeniambia kwanza mimi, tena ukanitegemea mimi, kwa sababu mimi ndio muumba dawa, mimi ndio mwenye kuumba sababu na mwenye kuzifanya sababu zifanye kazi. Kwa hiyo mimi ndio wa kuambia mtu kuponya, lakini mti wenyewe hauna uwezo. Waislamu wenzangu na Watanzania kwa ujumla, hili linatupelekea kwamba baada ya kuonekana kwamba baadhi ya mashambulizi tuliyowapata mwaka jana kana kwamba yanataka yatokee tena, basi kilichokuwa sahihi ni kuzungumza na Mungu na kutumia utaalamu wa kisayansi unaotakiwa, lakini Mungu tukiwa tumemweka mbele. Tukifanya hivyo tutafanikiwa, hivyo Mungu ndivyo atakavyo. Kwa ajili hiyo basi nasema yafuatayo. Kwa mantiki na ukweli huu niliotangulia, Watanzania hatuna budi kurudia tena kwa nguvu kabisa kuzungumza na Mungu wetu ili tuweze kupata ushindi tulioupata katika shambulio la mwanzo. Kwa ajili hiyo basi, BAKWATA inatoa agizo kwa misikiti yote nchini kurejea tena kusoma dua ya kunuti katika swala zote tano. Narudia tena, baraza linatoa agizo kwa misikiti yote nchini kurejesha tena dua ya kunuti katika swala zote tano hadi korona itakapotokomea kabisa. Dua ya kunuti, kwa waandishi wa habari ambao wasio Waislamu wasioifahamu, ni kwamba dua ya kunuti ni dua ambayo inaambatana mwanzo kwa kumsifia Mungu sifa zake njema, alafu baadaye inafatiwa na kulalama na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa juhudi akuondolee tatizo lilokuwa nalo, ambayo inasomwa katika rukuu ya mwisho ya swala, na Waislamu wanaswali mara tano kwa siku. Kwa hiyo Tanzania nzima misikiti yote itakuwa inamwambia Mungu atuokoe na janga hili. Kwa ni agizo kwa misikiti yote Tanzania. La pili, kila Mtanzania amrejee Mola wake, atubu na ambembeleze. Kila Mtanzania sasa hizi katika swala, lakini kila Mtanzania achukue nafasi ya kujinyong'onyeza mbele ya Mungu wake na amwambie Mungu, naomba utuondolee janga hili. Mungu akiona nyuso za Watanzania zimefanya hivyo, atakuwa msaada wetu katika kuliondoa janga hili. Kwa kuwa mwaka jana Mungu alitujalia kufunga siku zilikuwa ni 4 za mwezi Shaabani, tukafunga, na hivi sasa tuko katika kipindi cha kuingia katika mwezi mtukufu wa Rajab. Basi
Ingia mwezi mosi. Leo mwezi mosi.
ambayo leo ni mwezi mosi wa Rajab, tunalizungumza hili katika mwezi mtukufu wa Rajab kwamba Mola, sisi wa Tanzania tunahitaji msaada wako, na tunamuomba kila mtu katika nchi hii pamoja na wale ambao mwaka jana walitusaidia kufunga mwaka jana kutoka nchi nyingine ulimwenguni, tunaomba kila mmoja hakikishe katika mwezi huu wa Rajab apate siku 3 za kufunga kumwomba Mwenyezi Mungu atusalimishe na janga hili, na Mungu atutibu kwa dawa zake na atuafu na mabalaa yake na atusimamie katika lolote alilishusha katika dunia yake. Jingine ambalo tunataka Waislamu kokote wafanye hivyo ni kurudisha tena utaratibu wa kunawa mikono kwa sabuni kila tuingiapo msikitini Na sehemu za mijumuiko mikubwa. Tuwe turudishe ada yetu ile ya kunawa kabla hatujaingia misikitini. Kwa hiyo misikiti yote irejeshe tena ule utaratibu, kwa sababu hayo ni maagizo ya madaktari. Pia tunawashauri Watanzania wote tusiumbishwe kwa namna yote kuiacha silaha hii iliyotupa ushindi katika shambulio la kwanza, silaha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumkabidhi vita yeye, kwa sababu hicho ndicho kilicholeta tofauti baina ya Tanzania na nchi nyingine ulimwenguni. Mwisho, Baraza la Ulama linachukua nafasi hii kupongeza vyombo vyote vinavyopambana na janga hili, wizara. Pia tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msimamo wake thabiti wa kumtegemea Mungu katika vita hivi vya korona na katika mapambano yake ya kulisogeza taifa hili mbele. Sambamba na pongezi hizo, baraza linawasihi na kuwataka Watanzania wote wasiumbishwe wala wasitetereke kiimani. Wamwamini Mungu wao na wamtegemee. Wamwamini Mungu wao na wamtegemee